Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi mkoani humo kutumia fursa ya maadhimisho ya tatu ya wiki ya Mwanakatavi kujifunza mambo mbalimbali yatakayowasaidia kujiinua kiuchumi. Mrindoko ameyasema hayo katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya Mwanakatavi ambayo hufanyika kila mwaka katika mkoa huo, yaliyolenga kutoa fursa katika sekta ya madini, kilimo, uvuvi, ufugaji, michezo, utalii pamoja na ujasiriamali. Mimi ni Swau Mkatambo.
Fursa hii ya kujifunza sambamba na kupata huduma katika nyanja zote za kijamii itumike vizuri kuhakikisha kwamba kila anayeingia ndani ya uwanja huu wa Azimio asitoke kama alivyoingia. Ukiingia hapa utatoka umejifunza, utatoka umebadilika, na niwaombe kwa kile ambacho utakuwa umekipata cha kubadilisha, ukitoka hapa ukakifanyie kazi ili kiweze kuongezea tija katika utendaji wako wa kazi, tija katika uzalishaji na tija katika kukuza biashara, ujasiriamali na uzalishaji katika sekta unayoifanyia kazi. Wananchi waje kwa wingi, kwa sababu tunawakutanisha pia na taasisi za fedha kuweza kupata mikopo, tunawakutanisha pia na taasisi mbalimbali kuweza kupata wabia katika uwekezaji. Kama tunavyofahamu, mkoa wetu ni maarufu na una madini mbalimbali, na katika sekta hiyo mara nyingi tumeona wachimbaji wetu wa ndani, wachimbaji wadogo wadogo wakiweza kupata fursa ya kukutana na wawekezaji mbalimbali kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya kwa pamoja uwekezaji wa ushirika katika sekta ya madini, ujasiriamali, biashara na kadhalika. Kama umejifunza ufugaji wa nyuki na mazao yake, asali, nta na kadhalika. Kama umejifunza masuala ya matumizi ya nishati safi, kama umejifunza masuala ya upandaji miti, chochote ulichojifunza ni kuombe sana Mwanakatavi ukakitumie katika kubadilika, kwa maana kuongeza tija katika sekta hiyo uliyojifunza. Malengo yetu, na hili sasa ni agizo kwa katibu tawala wa mkoa pamoja na kamati yake, tutimize malengo yetu ya kuhakikisha maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yatakayofuata katika miaka hivi karibuni, basi yalenge kuyapanua zaidi yawe maadhimisho ya kimataifa na tusiendelee kubaki maadhimisho ya kimkoa na kitaifa. Uwezo huo tunao, tuanze mapema kufanya maandalizi, tuanze mapema kutangaza wiki hii ya Mwanakatavi. Tukimaliza wiki hii iwe ni mwanzo wa kuandaa maonyesho mengine ya Mwanakatavi ili tuweze kufikia malengo hayo ya kufanya wiki hii ya Mwanakatavi iwe ni wiki ya maonyesho ya kimataifa ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Uliandaa wiki ya Mwanakatavi kwa lengo la kuwaleta pamoja wadau wa sekta zote za uchumi, uzalishaji na uwekezaji ili kuchochea maendeleo ya sekta na kuongeza mchango wa sekta hizo katika ukuaji wa uchumi wa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya wiki hii yameanza rasmi siku ya leo tarehe 25 na yatahitimishwa tarehe 31 Oktoba 2024. Kwa upande wa ushiriki wa wadau katika wiki ya Mwanakatavi kwa mwaka huu 2024, kiujumla tunaweza tukasema yamefana zaidi ukilinganisha na mwaka uliopita kwa maana 2023, ambapo jumla ya wadau wapatao 270 wameweza kualikwa kushiriki katika maonyesho haya, na hadi kufikia tarehe ya jana tarehe 24 wadau wapatao 118 walithibitisha kushiriki na wadau wapatao 107 walitoa michango ya aina mbalimbali ili kufanikisha wiki ya Mwanakatavi.
Lakini wengine wanatoka nje ya wilaya yetu ya Mpanda. Wageni hawa watakula, watalala. Kwa hiyo na sisi kama wilaya Mpanda kwa namna moja ama nyingine tutanufaika sana. Wajasiriamali wetu kwa kiasi kikubwa sana watapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wengine, lakini na wao watapata nafasi ya kuonesha kile walicho nacho kwa ambao wametoka nje ya wilaya na hata waliotoka nje ya mkoa wa Katavi.